Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Sio kusikia tu. Nimeona na watu wameona. Nani utamuita mfalme zaidi ya Alikiba? Hamna mfalme mwingine. Na yeye mwenyewe Harmonize amethibitisha kwamba hakuna mfalme mwingine. Kwa sababu tunavyokuwa tunaongea sisi, watu wengi wanaona kama tunampamba tu Alikiba nini bwana, lakini Harmonize hao watu ana ukaribu nao, ameishi kwa Diamond, amemuona Alikiba jinsi maisha yake jinsi yalivyo, au sio bwana? Amekiri mfalme ni Alikiba. No doubt.
Ubishi umeisha.
Ubishi umeisha, wamekubali. Unataka kubali nani sasa? Wamekubali. King ni Kiba ni king. No doubt.
Shabiki yake tumepiga story naye, lakini akasema kwamba Harmonize alisema Alikiba ni mfalme, lakini sio mfalme wa Bongo Flava. Hawezi kuwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu Harmonize anaimba sana zaidi yake.
Shabiki wa Harmonize.
Yeah.
Shabiki akisema hivyo ni yeye, ni matakwa yake, lakini ajue kabisa kwamba anayemshabikia amekubali. Manake sawa na rais wetu sisi hapa akikubali kwamba Kenya wametuzidi kiuchumi, na wewe utabisha una nini? Harmonize amekubali kwamba Alikiba ndo king wa Bongo Flava hapo. Wewe utabisha, hata kama ukibisha unabishana na redio tu rafiki yangu. Yani unabishana na redio. Mwisho wa siku unakaukia wewe sauti.
Okay.
Yeah.
Just speak about show ya Diamond Platnumz kule Mtwara. Umeiona pia nadhani. Una comment gani juu ya show ya Diamond Mtwara?
Ndugu yangu mimi nikiongelea sana kuhusu watu wana juzi, kwa mfano Roja umemsikia, hao mnatupondea sana, sijui dini nini, umeona bwana? Lakini ukweli unakuwa unaonekana. Yaani kuna mambo fulani yale ambayo hayafurahishi. Mara kuna mambo unasikia mara sijui umeme umezima, mara sijui nini, oh mizimu sijui kufanyaje, sijui mambo, yani mambo kibao, si unajua bwana. Lakini mimi niseme, mimi nilishakwambiaga kwamba nishasemaga kwamba hawa wana mengi ya kujifunza sana kwetu sisi yani. Amini mimi nakwambia. Wana vitu, yani kuna vitu wanavitamani lakini hawavifikii na hawaviwezi, na Mwenyezi Mungu tu anaamua kuwaangusha yani. Yani Mwenyezi Mungu anaamua kuwaangusha kwa sababu wao si vizazi vya shetani bwana. Sisi watu kama sisi, kama sisi ambayo sisi tuko King Music na tuko upande wa mfalme, wewe mwenyewe unaona bwana. Sisi ni watu ambao tuko smart, ambao jambo letu tukiliomba kwa Mwenyezi Mungu pale pale na sasa kule mambo kama yale pale, ile ni aibu rafiki yangu. Alafu mambo kama yale kuzima zima umeme nini nini, ile ni aibu bwana.
Lakini si ajali kazini.
Ajali kazini sawa, lakini watu wajipange. Generator ziwepo nini, ile inaleta picha mbaya kwa watu wa nje wanapokuwa wanaangalia bwana fulani alikuwa anafanya. Si anasema yeye si ndio msanii namba moja. Maana yake watu watamfuatilia, au sio? Alafu ndio wanakuta mambo kama yale. Si aibu ile rafiki yangu.
Lakini si ndio hivyo tunasema kwamba kuna ajali kazini, generator wanasema lilizimika. Huoni kama ni ajali kazini kawaida?
Umeme uzimike, generator lizimike. Unaamini? Au ndio yale ya kukimbia madeni kwa mantilie? Ndio sasa ndio tunaanza kuamini. Siku zetu tunaweza kusema kwamba labda pengine ilikuwa na tena, ndio tunaanza kuamini kwamba kweli inawezekana ilikuwa yani generator lizime, umeme uzime, au luku ilikuwa ya buku. Waliweka luku ya buku nini?
Lakini kumbuka kwamba lishawahi kumtokea Alikiba kule Kenya. Kuna show moja ambayo Alikiba alikuwa anafanya na Chris Brown kutoka Marekani, ambapo mic ilizimika stejini na ikambidi Alikiba aweze kushuka kwenye stage. Huoni kama hii historia inaendana labda na hii ya Diamond pia kuzimikiwa na mwanga kwenye stage?
Ili swala lilifanyika kwa Alikiba Kenya, ilikuwa Kenya pale. Lakini ule sakata lake lilivyoendelea, nakumbuka kwamba kuna watu walionekana pale. Ilionekana kwamba bwana Mendes walikuwa wamesababisha ili mradi tu kwa pale show isifane. Yaani isionekane show kwamba imekuwa ya maana. Umeelewa bwana? Yaani kuna watu, ndio maana mimi nilikwambiaje? Toka siku zote nakwambia kwamba kuna watu wanapambana kumwangusha King. Na kitu ambacho kinawanyima usingizi, miongoni mwa vitu ambavyo vinawanyima usingizi WCB ni uwepo wa Kiba duniani. Manake King ingekuwa amekufa leo, wale ndio wanatamba. Lakini King kama King akiwepo hapa duniani, yani wakilala usingizi King, wakiamka asubuhi King.
Udhani kama unavyosema kwamba ile show ya Kenya ya Alikiba iliingiliwa na mkono wa Mendes labda,
Watu sio yeye tu.
sasa itakuwaje endapo Wasafi na watasema kwamba Mtwara hadi lile sakata limetokea kuna mkono wa mtu labda upande wenu ulihusika?
Ushawahi kuona Alikiba anapambana kumwangusha mtu kwenye game? Yaani ukizungumza hayo sisi tunakuona wewe mnafiki. Alikiba hajawahi kupambana kumdondosha mtu kwenye game. Watu wameshalalamika hadi wanalogo hapa na Diamond. Nyota zao zinafifia.
Watu washala.
Lakini hapo hapo Baraka the Prince kila siku analalamika, anasema mpende Alikiba, sijui Alikiba amemfanyia haya na yale.
Ampendi sawa. Nani anapendwa na wote? Mungu mwenyewe aliyotuumba sisi bado watu hawamsikilizi. Nani anapendwa na wote? Baraka da Prince ampendi Harmonize sawa, ampendi nani? Ampendi Alikiba sawa. Yeye ameamua kutompenda, ana sababu zake. Au sio bwana? Na wala mimi simchukii Baraka da Prince, ampendi Alikiba sawa. Sio yeye tu, wapo wengine ambao wampendi. Umeona bwana? Sasa hivi vitu ninavyokuambia ni vitu ambavyo vipo, yani watu wanapambana ili yule bwana adondoshwe. Na nilikwambia, na mimi tena nasema juzi imetokea tukio. Harmonize amekwenda wapi? Amekwenda Zanzibar, wamekutana na Alikiba, akamkumbatia Alikiba kwa furaha zake zote amezimaliza mpaka yeye alivyoridhika. Sasa mimi onyo langu namuonya Harmonize, ile furaha iwe furaha kweli. Kama ametumwa sisi tutashughulika naye, namwambia kabisa yani. Kama Harmonize umetumwa sisi tutashughulika na wewe. Maana sio usijifanye king king king, kumbe ndio nyewe umekaa kule na dada yako mnataka kutuletea mipasho yenu. Unajua bwana?
Alikiba aliwahi kukataa mkono wa Diamond kwenye msiba wa Masogange miaka kadhaa iliyopita nyuma. Unadhani why alikutana na Harmonize na akampa mkono kirahisi rahisi tu akamkumbatia? Ina maana anamwamini sana Harmonize au vipi?
Yes. Anamwamini Harmonize.
Kwa
Anajua ana hivi huyu. Harmonize hawezi kupambana kumdondosha Alikiba yeye kama yeye. Labda atumwe. Yeah.
okay.
Na unavyosikia game ya muziki babu au game yoyote ile, usipambane kumdondosha fulani kwa majungu, pambana kumdondosha fulani kwa vitu ambavyo vinaonekana. Kwa sababu mimi nataka nikwambie hata mashabiki hao, mashabiki wa WCB wengi, kwanza wengi ombaomba. Bosi naomba gari.
Mashabiki wa WCB
Mimi ndo nasema wengi ombaomba. Bosi naomba 50,000 nikanunue nguo kama hii anunue angae nini, anaomba kwa bosi. Osha kuna mimi nampiga naomba msaada kwa King Kiba kwamba bwana mwanao leo nimeumia na nikachukua nguo ni wake. Naingia zangu dukani nachukua nguo na waka kama hivi. Na
tumepiga story na Roger afu kawakandia sana, yani anasema we na Yasiri hamna lolote, mshikaji anatupia macheni hadi ya 50,000 laki. Hapa anasema nyi watu wa King mnavaa vitu vya kawaida sana sana sana.
anayo. Tukienda nyumbani kwake hiyo cheni tunaikuta. Anayo hoja hiyo cheni, tukienda nyumbani kwake tunaikuta au kaazima.
Kuna watu wanampa sifa Diamond. Kuna watu wanasema kwamba Diamond ni kuna kauli moja ya Waswahili inasema kaa karibu na uwalidi unukie. Kwa hiyo Diamond ni uwalidi kwamba kila unapokaa karibu yake ni lazima na uweze kunukia marashi mazuri kama yeye. Wewe hapo unasema kwamba watu wake ni ombaomba. Huoni kama design kama mnapishana?
Sio kupishana na kuambiaje, wa mashabiki wa Diamond wengi ni ombaomba, alafu wengi wengi ni wa kununuliwa, sio kama sisi ambao tumejitolea kwa moyo wa dhati kabisa kumpenda King. Umeelewa bwana? Ndio maana hatumsumbui yani. Hatumsumbui. Muulize King kama anapata usumbufu kwa mashabiki wake. Hatumsumbui. Sisi tunachomuomba, tunamuombea dua, atoe kazi, kazi za kwenda. Au sio bwana?
Na kuna watu wanasema kwamba ana moyo wa hivi mshikaji.
Nani?
Mshikaji wako huyo eti ana moyo wa hivi hataki kutoa.
Wewe bwana, wewe bwana. Mtu sasa hivi anataka kutoboa, anamfuata King. King bwana tafadhali nibebe bwana. King tafadhali nibebe bwana. Na King bila iana anambeba. Anafanya bwana niimbie kolasi hapa, anapiga kolasi. Bwana njoo tufanye collab, anakwenda, umeelewa? Hana iana, anataka na watoto na wadogo pia wafanyaje? Wafikie alipo yeye. Sio kama wewe una watoto wadogo unawadondosha, kwani sisi tunaona kule watoto wadogo unawadondosha. Kazi ya kutamba, yani utambe wewe. Mimi nakwambia na kuapia kabisa, kama Diamond angekuwa na uwezo hapa Tanzania wasanii wote wasingekuwa wanaimba na kusikilizwa nyimbo zao. Yani angekuwa anatoa hii zinasikilizwa za kwake tu watu basi. Yani watu wasipate nafasi ya kusikiliza hata nyimbo ya mtu mwingine, lakini ndio haiwezekani, Mungu hajapanga yani. Yani toa muziki watu wanaangalia, hata muziki huu kwa mfano video zingine unaziangalia. Unaangalia video za W, hata unajiuliza video hii mimi nikiangalia nitaangalia na mama mkwe kweli ndugu yangu video hii? Au mtoto kaenda baba anacheza nje, ukisikia hodi baba unashikilia remote unazima, asije akaona mtoto. Tunafikaje mwanangu? Kuwa smart, video ziwe smart zionekane, umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi nakwambiaje, King kama King atawabeba sana vijana. Na kuna kipindi aliwabeba sana vijana. Vijana waende pale kwa King, bwana King vipi? Fresh tu, ana bless tu. King hana roho hiyo bwana. Mimi nakwambia, walai nakwambia, King hana roho hiyo. Wewe ukitaka roho hiyo nenda kwa huko, nenda kwa vizazi vya shetani huko. Umeelewa bwana? Hizo roho zipo na nakuhakikishia kabisa. Anayebisha hajaniulize mimi kama hakuna kule. Sisi tunafahamu sana watu wanaumia pale, msione vile jamani.
Watu wanaumia pale. Omba omba ndio kuzidi. Mimi naita omba omba. Kwa sababu wewe kama unakaa unasubiri upewe shilingi 50,000 ili umshabikie Diamond, ili upewe shilingi 10,000 ili umpokee Diamond, umpokee kwenye show, umpokee nini? Sio si kuomba omba uko rafiki yangu, si mashabiki wa kununua. Na siku yani kwamba ilivyo mwanamke alivyo. Ukienda kumtongoza kwa kumuonyesha wewe una hela, siku akipata mwanaume mwenye hela zaidi anakukimbia.
Okay.
Yeah.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,